Mkandarasi huyu wewe ndo unayemsimamia. Schedule ambayo mmekubaliana kwenye mkataba aikamilishe kwa kiwango kinachopaswa na ndani ya muda. Tunachokizungumza ni haja ya wananchi wetu kupata huduma inayotokana na fedha ambazo zinaletwa na serikali yao, kwa sababu ni kodi zao. Kwa hiyo leo zimebaki siku 15, lakini asilimia za utekelezaji, hata ungeniambia kwamba siku 15 ataweza kuwa amekamilisha, sizioni kama zinakamilika kweli. Na wewe mwenyewe unatambua sio swala la kuingiza tu maji kwenye tenki, ni swala la kuhakikisha maji yanawafikia walengwa. Ninataka mradi huu umekamilika ifikapo tarehe 30 Juni, kwa sababu tayari mna mkataba naye atekeleze mkataba. Hatuwezi tukaendelea tu, tunataka tuwawezeshe wakandarasi wenyeji ili wafaidike pia na kazi wanazozifanya, lakini lazima wadeliver on contract. Mvua zimeshakata muda mrefu, sije tena nikaanza kusikia kuna mvua zingine zinakuja, mradi umechelewa. Unafikiri kuna sababu yoyote kwa nini sio wamemaliza kwa wakati? Ndio maana ni nani wewe uliyekuwa unanieleza haya?
Mimi kaimu meneja wa RUWASA mkoa.
Wewe ndo kaimu manager.
Ya RUWASA mkoa.
Sasa wewe ndiye msimamizi wake, ndiye project manager. Tarehe 30, kaimu rasi unanisikia? Ninakuja kukagua huu mradi tena. 30 Juni mradi huu umekamilika. Tusichezee hela za umma hivi. Inawezekana kabisa kukawa na changamoto, lakini kama wewe unayesimamia project manager changamoto hizo huzi own, maana yake pana tatizo. We cannot have that. Kwa hiyo kaimu manager, nakurudishia hilo.
Naam. Sawa mkuu.
Tarehe 30 Juni mradi huu umekamilika huu, na kwa kiwango
Sawa.
inapohusika materials ziwe za kiwango sahihi. Nitakuja kuukagua. Tunaelewana?
Nimepokea maagizo mkuu.